Yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo nataka tukaangalie safari ya Rais Vladimir Putin aliyoifanya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024. Safari yake kutoka katika nchi ya Urusi kuelekea katika nchi ya Korea Kaskazini kwenda kuonana na Rais Kim Jong Un. Lakini vile vile baada ya kutoka Korea Kaskazini alielekea katika nchi ya Philippines. Lakini kabla ya hapo ya kuelekea katika nchi hizo mbili, alipita katika jimbo la Yakutia, jimbo ambalo linapatikana katika mashariki zaidi mwa nchi ya Urusi. Safari ya Rais Vladimir Putin katika nchi ya Korea Kaskazini tunasema ilikuwa ni strategic visit, ilikuwa ni safari ya kimkakati. Ilikuwa ni safari ya kimkakati kwa sababu sasa hivi joto limekuwa linaongezeka sana baina ya jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na nchi ya Urusi, kiasi ambacho kinaashiria kwamba siku za usoni ni lazima kuna mgogoro mkubwa utajitokeza baina ya makundi haya mawili, kwa sababu motion inavyozidi kwenda inaonekana kwamba kila mmoja anajaribu kujipanga na anajaribu kupambana ili kuweza kupigania uhai wake. Nikisema kupigania uhai wake nakuwa na maana ya kwamba nchi ya Urusi kwa sasa imeweza kuorganize baadhi ya nchi na wakatengeneza ushirika unaitwa BRICS, ambao actually ni ushirika wa kiuchumi, ushirika ambao kadri siku inavyozidi kwenda umekuwa ukipata wafuasi wengi, ukipata members wengi, na kwa mujibu wa nchi ambazo zimeunda ushirika huu zinachukua takriban nusu ya watu wote duniani. Maana yake unazungumzia nchi kama China, unazungumzia nchi kama India, unazungumzia nchi kama Brazil, unazungumzia nchi kama Russia, unazungumzia nchi kama South Africa. Ni nchi ambazo zinachukua watu wengi. Na moja katika sera yao ni kuweza kujitoa katika mfumo wa kutumia dola katika masuala ya kibiashara, kwa sababu Marekani amekuwa ni mnufaika mkubwa sana wa matumizi ya dola. Katika nchi ya Marekani kuna taasisi inaitwa OFAC. Hii ndio taasisi ambayo inahusika kwenye kuwekea watu na nchi vikwazo. Ni taasisi ambayo inapatikana katika Wizara ya Fedha pale katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo kutumia mifumo iliyopo sasa hivi kama mifumo ya SWIFT na mfano wake ambayo inatumika kwenye kufanya biashara duniani, ni mifumo ambayo actually inakuwa controlled sana na Marekani, kiasi ambacho wanapotaka kumwekea mtu yote sanction, kumwekea mtu yote vikwazo, inakuwa ni kiasi cha kutuma message tu katika mfumo kwamba fulani amewekewa vikwazo. Ina maana benki zote duniani zinapata taarifa za mtu huyo au nchi hiyo, na magazeti au vyombo vya habari vyote vinaweza vikatangaza duniani, kiasi ambacho inakuwa ni rahisi sana kuweza kuzuia harakati za nchi yoyote. Kwa hivyo survival au uhai wa nchi za magharibi ni kuhakikisha kwamba zinapambana ili kuweza kumdhibiti Mrusi, kwa sababu Mrusi anaonekana kwamba yeye ndio mastermind wa huu mfumo wote unaoendelea sasa hivi duniani, ambao mwisho wa siku unaweza ukapelekea katika kuanguka kwa nchi za magharibi. Sasa safari ya Rais Vladimir Putin kuelekea Korea Kaskazini hasa imelenga kiasi fulani katika masuala ya biashara na uhusiano, lakini hasa ni katika upande wa msaada wa kijeshi au ushirikiano wa masuala ya kijeshi, kwa sababu kuna makubaliano ambayo wameingia. Makubaliano kwanza yamefocus katika kusaidiana kwamba Korea Kaskazini inapovamiwa au inaposhambuliwa, basi Urusi ina haki ya kwenda kuisaidia Korea Kaskazini, na Urusi inaposhambuliwa, maana yake pia Korea Kaskazini ina haki ya kwenda kuihami nchi ya Urusi. Na hili linakuwa lina maana sana. Linakuwa lina maana sana kwa sababu strategically nchi ya Korea Kaskazini ilipo chini yake kuna nchi ya Korea Kusini. Korea Kusini ambapo ndio nchi inayopatikana bezi kubwa zaidi katika upande wa kule Far East. Licha ya hivyo, kwa sababu ukitoka pale Korea Kusini kuna, ukienda Japani kuna base, ukienda Philippines kuna base, maana ni base kana kwamba zimekwenda kumzunguka mshirika wa nchi ya Urusi ambaye ni nchi ya China. Kwa hivyo makubaliano haya ya kimkakati ya kuweza kusaidiana pindi nchi inapokuwa inashambuliwa, lengo hasa ni kuifanya Korea Kaskazini iwe kama msimamizi wa maslahi ya nchi ya Urusi katika upande wa salama katika upande wa kiusalama, katika upande wa nchi wa upande wa kule Far East. Licha ya hivyo, Wamekubaliana pia kutengeneza daraja ambazo zitaunganisha nchi mbili, itaunganisha Korea Kaskazini pamoja na nchi ya Urusi katika mto wa Tumanaya. Ni mto mdogo ambao unatofautisha, ulioko mpakani mwa nchi ya Korea Kaskazini na nchi ya Urusi. Kutengeneza daraja hapa maana yake kutaruhusu flow ya bidhaa au flow vile vile ya logistic za kivita na mfano wake. Lakini sasa hivi tunazungumza sana katika upande wa uchumi na katika upande wa security na upande wa usalama, kwa sababu inaonekana ndiyo kampeni kubwa inayoendelea katika nchi ambazo zinaunga mkono upande wa Urusi, kwa sababu ya kuelewa kwamba nchi za magharibi zimekuwa zikitumia sana sera ya uchumi kuweza kuzididimiza au kuwapiga vita adui zake. Inaonekana mfumo wanaokwenda nao Urusi sasa hivi unatazama katika perspective nyingine, unatazama katika upande wa social, kupigana vita katika upande wa social, unatazama kupigana vita katika upande wa military, yani ya kijeshi, unatazama kupigana vita katika upande wa kisiasa au kidiplomasia, unatazama pia kupigana vita katika upande wa mifumo ya kiteknolojia na katika upande vile vile wa masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo movement ya Urusi anayokwenda nayo sasa hivi kwa kujiandaa dhidi ya NATO, hasa amewekeza katika sehemu mbili. Amewekeza zaidi katika sehemu ya uchumi na amewekeza zaidi katika sehemu ya jeshi. Sehemu ya uchumi, umuhimu wake unakuja kwamba Urusi na washirika wake kama kina Korea Kaskazini na mfano wake wanalenga zaidi kwenye kuidhibiti Ulaya na NATO kiujumla, kuidhibiti katika upande wa resources, kwa sababu wanajua kwamba nishati kubwa ya dunia inapatikana katika upande wa mashariki na upande wa Middle East pale. Kwa hivyo unapotengeneza ushirika na nchi kama Korea Kaskazini, maana yake unataka utengeneze uhakika wa bidhaa na uhakika wa usalama katika eneo husika, kwa sababu pale kuna nchi kama China ambayo inajulikana kwamba ni mzalishaji mkubwa kwenye kusafirisha bidhaa kutoka China kuelekea Urusi. Unaweza ukahitaji pia swala la usalama. Ina maana nchi kama Korea Kaskazini, ukiachilia mbali kwamba China yenyewe inaweza kujilinda, lakini nchi kama Korea Kaskazini inawezekana ikaplay role kubwa sana. Lakini vile vile nchi ambazo zinaunga mkono nchi ya Urusi, nchi kama Iran, zimeweza kutengeneza mfumo ambao unaweza ukafanya destabilization, unaweza ukavuruga mfumo wa upatikanaji wa resources kutoka upande wa mashariki, kwa kuzingatia kwamba sasa hivi nchi ya Iran ina makundi pale eneo la Middle East. Kuna makundi kama ya kina Hezbollah, kuna makundi kama ya Houthi na mfano wake. Unakuta kwamba makundi haya kwanza yana control eneo kubwa, takriban kilomita 500,000, ambayo ni eneo kubwa sana. Lakini vile vile Urusi na washirika wake na nchi kama Irani sasa hivi zina uwezo wa kustabilize, yani kudestabilize, kuvuruga kabisa mfumo wa flow ya biashara. Maana yake yale mapito ambayo yanategemewa kila siku maeneo kama ya kule katika mlango bahari wa Bab el-Mandeb au hapa katika mlango bahari wa Hormuz, haya ni maeneo yote ambayo kwa sasa hivi ina maana nchi za Ulaya zimekwenda kupoteza, kwa sababu sasa hivi kingmakers, wale watu ambao wanaweza kuamua bidhaa ipite au bidhaa isipite, maanake ni nchi ambazo zinaunga mkono siasa ya nchi ya Urusi. Kwa hiyo yanapotokea mapigano ya namna yoyote au sintofahamu ya namna yoyote baina ya nchi ya Urusi na nchi za Ulaya, kuna uwezekano resources zote, yani ile nishati yote ambayo ilikuwa inaweza kutoka upande wa huku Far East inawezekana ikawa blocked, inawezekana isiende katika nchi za Ulaya. Lakini jambo lingine ni kwamba Urusi kuingia kwenye ushirika na nchi ya Korea Kaskazini kana kwamba anataka abadilishe uelekeo wa safari za kibiashara, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba nchi ya Irani na washirika wake wameweza kulifanya ile eneo la upande wa Mashariki ya Kati kuwa halijatulia, na ukizingatia pia umbali kutoka katika nchi kama China ambayo ni wazalishaji wakubwa sana kuelekea Ulaya kwa kupitia katika bahari ya Mediterranean inatumia takriban kilomita kama 13,800, lakini kupitia katika upande wa Urusi, bahari ya kaskazini, bahari ya Arctic, hususan katika vipindi vya joto, ni sehemu ambayo inaweza ikatumia takriban kama kilomita Kilomita 5,000. Kwa hiyo maana unaweza ukapunguza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo sasa hivi Mrusi anachokifanya ni kujitahidi kupambana kutengeneza ruti ya tofauti ambayo inawezekana ikazilazimisha nchi za Ulaya zikategemea zaidi kwenye maamuzi ya nchi ya Urusi. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika safari hii ya Vladimir Putin ni kwamba anachotaka kuhakikisha ni kwamba huwa kuna easy target. Maana yake Urusi na washirika wake waweze kuwa na easy target. Nikisema easy target, maana yake kuwa kuna uwezekano mwepesi wa kuweza kuharibu mifumo ya kiusalama ambayo imetengenezwa na nchi ya Marekani. Kwa sababu Marekani tumesema kwamba ana base katika nchi ya Japan, ana base katika nchi ya South Korea, ana base katika nchi za Philippines. Kwa hivyo unapoingia kwenye makubaliano ya moja kwa moja na nchi kama North Korea ambayo kwa kawaida yeye ana zile tunasema strategic nuclear weapons, ana silaha za nuclear ambazo ni kubwa. Ukiachilia katika hizi base zimewekwa zile tactical nuclear weapons, ni zile nuclear weapons ambazo sio kubwa sana kiasi cha kuleta madhara makubwa sana. Kwa hivyo unapoingia katika makubaliano ya moja kwa moja ya ushirika na nchi kama Korea Kaskazini, tafsiri yake ni kwamba unapata kibali cha moja kwa moja kuweza kushambulia kwenye hizi base zote. Na hii ni kwa kuzingatia kwamba jumuiya ya NATO sasa hivi imefikiria kuongeza kiasi cha nuclear, vichwa vya nuclear hususan katika upande wa Ulaya kwenye nchi kama za Uturuki, nchi kama Ujerumani, nchi kama za Netherlands, nchi kama za Belgium, wanakusudia kuongeza vichwa vya nuclear ili iwe rahisi kuweza kuishambulia nchi ya Urusi. Sasa Urusi inawezekana akapambana kwa upande wa kule, lakini upande wa huku maana yake inawezekana pakafanywa kazi na watu wengine katika washirika wake. Lakini vile vile kuonyesha kwamba vita inafanyika ushirikiano baina ya upande wa jeshi na upande yani upande wa mambo ya kijeshi na upande wa masuala ya kiuchumi. Ndio maana hata Vladimir Putin aliamua kubadilisha waziri wake wa ulinzi, akamchagua Andrei Belousov kusimama kama waziri wa ulinzi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni mchumi. Kwa ina maana kuweza kuunganisha logistics ya uchumi na jeshi na upande wa jeshi kwa wakati mmoja, ndio maana akajaribu kumchagua mtu ambaye ni mchumi ili aweze kusimamia katika masuala ya jeshi la nchi ya Urusi. Lakini vile vile kuonyesha kwamba sasa hivi uchumi una play role kubwa sana katika msuguano huu baina ya nchi ya Urusi na nchi za Ulaya. Ndio maana katika safari yake Rais Vladimir Putin alipita katika jimbo la Yakutia kwa sababu ya madhara ambayo ilipatikana katika vita kuu ya pili baada ya nchi ya Ujerumani kukusudia kuivamia Ukraine kipindi ambacho iko chini ya Urusi. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuiangusha au kuichukua Ukraine kwa sababu ndio sehemu kubwa ya uzalishaji. Kwa hivyo sasa hivi Urusi ameamua kuzalisha zaidi ndani katika jimbo la Yakutia, ni ndani kabisa ya nchi ya Urusi, ili unapotokea mzozo wa namna yoyote basi asiweze kuathirika kwa kiasi kubwa sana katika upande wa uchumi. Lakini vile vile Urusi imeongeza extension yake, yani imeongeza zaidi upande wake wa kuharibu zaidi mfumo wa kiuchumi wa nchi za Ulaya ili kuweza kumsaidia katika mapambano yake na nchi za Ulaya. Ni kutokana na tangazo ambalo limetoka jana la nchi ya Niger kukataa kabisa kuingia katika mikataba ya namna yote na nchi ya Ufaransa, na ukizingatia kwamba nchi ya Niger uranium iliyokuwa ikizalishwa pale katika nchi ya Niger ilikuwa inachangia 15% ya uzalishaji au ya uranium inayotumika kwenye kuzalisha umeme katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokwenda pia kudestabilize au ushawishi wako unapokwenda kudestabilize katika nchi kama ya Niger, maana yake lengo linabaki ni lile lile kwamba mkakati wa nchi ya Urusi ni kuhakikisha kwamba anajipanga vizuri katika upande wa kijeshi, lakini vile vile anakwenda kuvuruga mfumo mzima wa masuala ya resources, hususa katika upande wa nishati, anakwenda kuharibu kabisa. Na ndio maana mpaka sasa hivi Ulaya imeshindwa kupata solution la moja kwa moja, maana mpaka leo inaonekana kwamba mauzo ya nchi ya Urusi katika soko la Ulaya katika uzalishaji wa gesi na mafuta na mfano wake umezidi kwa takriban asilimia 15. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba Ulaya ili iweze kusurvive au bara la Ulaya, NATO ili waweze kusurvive kwa sasa hivi lazima wapigane na Mrusi.
Lazima wapigane na Mrusi kwa sababu Mrusi anapokwenda ni kwenda kuharibu mfumo wote wa nchi ya Ulaya kwenye namna gani wanaweza kujiendesha na kujisimamia katika mambo yao. Lakini vile vile Mrusi anafahamu fika kwamba Marekani na washirika wake wamejipanga kuisambaratisha kabisa, yani Urusi isiwepo duniani, nchi inayoitwa Urusi kwamba isiwepo kabisa duniani. Kwa hivyo Ulaya ili iweze kuwepo lazima ipigane na Urusi, na Urusi ili iweze kuwepo lazima ipigane na NATO na lazima ipigane na watu wa Ulaya. Kwa hivyo tunachokiona sasa hivi bado ni maandalizi ya namna gani tunakwenda kupambana, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Bado tupo katika maandalizi. Urusi anajipanga na kujaribu kutengeneza mazingira ya washirika katika upande wa uchumi. Inaonekana kwamba Mrusi anakwenda kufanikiwa kwa sababu ametoka katika mifumo ya kutumia Swift, wameenda kutengeneza platform yao. Kwenye hiyo platform manake watakuwa wanafanya biashara bila kuhitaji kutumia dola, bila kuhitaji kutumia dola. Na mbaya zaidi, kuna nchi ambazo vile vile zilikuwa zimeipa nguvu sana dola. Nchi kama Saudi Arabia iliipa nguvu sana dola kwenye miaka ya 70 baada ya kuwa imeamua kwamba mafuta yatauzwa kwa kutumia dola ya Marekani. Tarehe 9 mwezi wa 6 mkataba huo umekwisha wa kutumia dola kwenye kuuza mafuta duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mzunguko wa dola unakwenda kuanguka, lakini inaonekana yote ni influence ya nchi ya Urusi kwa sababu Saudi Arabia na yenyewe inakwenda kujiunga pia katika ule umoja mambo ya kibiashara ambayo inaonekana founder na mtengeneza mipango yote ni nchi ya Urusi. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba mapambano au maandalizi ya mapambano yanaendelea ya kiuchumi, vita za kiuchumi, lakini vile vile maandalizi ya mapambano katika upande wa kijeshi inaendelea. Katika upande wa masuala ya teknolojia, leo Marekani wametangaza kwamba kuanzia mwezi wa 9 wataacha kabisa kutumia mfumo wa kujilinda wa mifumo ya kiinternet wa Kaspersky. Wanaacha kabisa kutumia mfumo huo. Na Urusi pia imetangaza na yenyewe itaweka blockage katika upande wa kuagiza au kuwapa kazi baadhi ya maafisa wa IT, mainjinia katika upande wa kompyuta kutoka katika nchi za magharibi. Ina maana kinachoelekea ni kwamba sasa hivi kila loophole ambayo inaonekana kwamba inaweza kuwaunganisha watu wa mashariki na watu wa magharibi inakwenda kuwa blocked. Inakuwa blocked na watu wa mashariki au inakuwa blocked na watu wa magharibi. Maana kinachoelekea usoni ni kwamba mwisho wa siku wanaweza wakaingia katika mapambano. Na katika upande wa nchi za Ulaya shida kubwa inakuja kwamba hawana pattern ya moja kwa moja. Yaani wenyewe wameamua kutumia mgogoro wa Ukraine kama ndio njia pekee ya kuweza kupigana na Mrusi. Lakini kuna nchi ambazo zimekataa kwamba kutumia mgogoro wa Ukraine kwenda kupigana na Mrusi kwa sababu Ukraine yeye sio memba katika NATO. Kwa mfano nchi kama Hungary, Viktor Orban waziri wake mkuu amekataa kwamba yeye hatashiriki katika hilo, lakini ni memba wa NATO. Vile vile kuna nchi kama Serbia imekataa kwamba yenyewe haitashiriki katika hilo. Lakini vile vile kuna complication ya nchi kama Uturuki ambayo ni nchi ya pili yenye jeshi kubwa katika NATO baada ya nchi ya Marekani, imeenda kuomba kujiunga katika jumuiya ile ya BRICS. Sasa wakati huo imekwenda kujiunga katika BRICS, inaenda kuomba kujiunga katika BRICS, lakini vile vile ni memba wa NATO. Na katika moja ya strategy ambazo walikuwa wamezipanga NATO ni kutumia vile vile Urusi kama ni sehemu ya kupitisha silaha zake kwenda kuishambulia nchi ya Urusi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba nchi za magharibi bado yani zinafanya juhudi kubwa kwenye kuhakikisha kwamba zinakwenda kupambana na Urusi, lakini strategically mambo mengi inaonekana bado hayaendi kama vile walivyopanga. Ukienda katika uchaguzi wa Umoja wa Ulaya, nchi nyingi au vyama vingi vilivyoshinda ni vyama ambavyo vinapingana na masuala ya kivita, pamoja na kwamba wao wanakusudia wale viongozi wa nchi zile za Umoja wa Ulaya wanakusudia kuendelea kumwacha Ursula von der Leyen abaki kuwa kiongozi katika Umoja wa Ulaya, kwa sababu yeye sera yake bado inashinikiza kwamba tukapigane na nchi ya Urusi. Kwa hiyo kusurvive kwa nchi kwa Umoja wa Ulaya na NATO wanahitaji kupigana na Urusi. Wasipoweza kupigana na Urusi, maana yake tutegemee kwamba wanakwenda kuanguka. Lakini vile vile Urusi kusurvive kwake anahitaji kupigana na NATO, kwa sababu NATO alichokusudia ni kuifanya Urusi isiwepo. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia yale yanayoendelea kujiri, lakini tujue kabisa kwamba sasa hivi treni imeshatoka katika kituo chake. Maana yake ni kwamba harakati sasa zinaendelea ambazo zinaweza zikapelekea tukajikuta tunaingia katika vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa hivyo Tumesema kwamba tuwaandalie kwa kifupi uchanganuzi huu wa safari ya Vladimir Putin na kile ambacho tunakiona katika harakati za msuguano baina ya nchi za Ulaya Mashariki na nchi za Ulaya Magharibi, tukitaraji kwamba tunaweza tukapata mengi katika siku zinazokuja. Naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie muda mwema.